Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Lakini kabla hujaendelea tupige magoti tuombe, alafu ndipo tuendelee. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu hata sasa umetusaidia, jina lako litukuzwe. Tumepiga magoti mbele zako tukijua kwamba sisi ni wanadamu wadhaifu wenye mapungufu mbalimbali. Tunakusihi Yesu uturumie sisi hapa na mtazamaji anayetufuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Pamoja na hayo pia tunapokwenda kujifunza neno lako takatifu kupitia mwalimu ambaye umemchagua kama chombo, tunaomba Yesu maneno haya yakatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Somo hili la nguzo saba za imani yetu ni somo nyeti sana ambalo Waadventista wa Sabato hasa wanaotazamia marejeo ya Kristo mara ya pili wanapaswa kulielewa kwa makini ili kwamba likaweze kuwapatia namna ya kuweza kujiandaa ili kwamba kuisimamia imani yao vema watakapoitwa katika mabaraza, wasisite kuitetea imani hata kufa. Asante, tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi na utatawala kipindi hiki, ni katika jina lako Yesu, amina.
Amen.
Karibuni wapendwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa, na somo letu linaitwa Nguzo Saba za Imani Yetu, Seven Pillars of Our Faith. Tupo hapa na mwalimu. Kwa majina naitwa Anael Zefrini Kabona, ni mwenyekiti katika kipindi hiki, lakini pia mwalimu hapa. Mwalimu, jitambulishe.
Na mimi kwa majina ni Mwalimu Julius Wambura Mwita.
Naam.
Tumekuwa na ndugu yangu kama mwenyekiti wangu kwa muda mrefu sasa, tukiendeleza vipindi hivi vya nguzo saba za imani yetu ambavyo tulianza miezi mitatu iliyopita rafiki, kama sikosei.
Ndiyo. Naam.
Na tulikuwa tunaendelea na nguzo ya kwanza ambayo inajumuisha jumbe za malaika wale watatu. Tuliangalia malaika yule wa kwanza na tukawa tumekamilisha. Sasa tunaendelea na malaika wa pili, naye tunapoenda tukifika 1888 atakuwa na ukomo na kanisa la SDA litakuwa limeachwa.
Sawa.
Basi ujumbe wa malaika watatu utaingia ambao ni wa kutoa watu katika SDA na kuwaleta katika kanisa la saa 11. Bali litafanya kazi kwa muda wa saa moja kabla ya marejeo ya Kristo. Leo tuko mwaka wa 1882, maonyo ambayo Nabii Ellen G. White alioneshwa na mbingu kwa ajili ya kulikemea kanisa katika maasi yake na mapungufu yake. Na mafungu mawili ya Biblia yanatimia hapa. Fungu la kwanza ni Isaya sura ya kwanza ambayo tutaisoma, na fungu la pili ni Ezekieli 34 mstari wa 18. Vitabu hivyo viwili vya Biblia vilitimia katika mwaka huo 1882 Katika kanisa la Waadventista wa Sabato SDA. Sasa rafiki, ningeomba uanze na kitabu kile cha sura ya kwanza ya Isaya, tusikie namna ambavyo maandiko yalilikemea kanisa.
Mtumishi wa Mungu Isaya anasema hivi: haya ni maono ya Isaya
Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi
mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu.
aliyoyaona kwa habari za Yuda na Yerusalemu. Yuda na Israeli ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kanisa na makanisa ya Mungu.
Naam. Anasema siku za Uzia na Yotham
Siku za Uzia ambaye alikuwa ndiye mfalme na Yothamu ambaye alikuwa ni mfalme, yaani katika mataifa hayo mawili,
na Ahazi na Hezekia
Ahazi pamoja na Hezekia, wote hao walikuwa ni wafalme.
wafalme wa Yuda.
Wote walikuwa ni wafalme wa Yuda.
Fungu la pili, sikieni enyi mbingu,
Waliletewa neno nabii Isaya kusema, sikieni enyi mbingu,
tega sikio
tegeni sikio enyi mbingu, e nchi tegeni sikio,
e nchi, kwa maana Bwana amenena,
kwa maana Bwana ndiye amenena maneno haya, si mwanadamu.
nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Ajabu sana. Amewalisha watoto na kuwalea kama mzazi anavyolisha watoto wake na kuwalea, wakisha kuwa wakubwa wakajitegemea wakaajiriwa, wanasahau hata kumpigia mzazi simu rafiki, hata kumtumia chochote hakuna. Amesema amewalisha watoto wamekuwa, halafu wamemwacha, wamemkimbia. Kanisa lilikuwa limemwasi Mungu. Kanisa alilolikuza Mungu akijiitia taifa teule. Wana wa Israeli walikuwa ni taifa teule, kanisa la Mungu la pekee duniani ambalo kupitia kwaro ulimwengu mzima ungejifunza makuu ya Mungu.
Naam.
Lakini sasa limtegemei Mungu, linamtegemea shetani na mabaali ambao walikuwa ni manabii wa uongo, waabudu jua, waliokuwa na miungu ya misalaba ambayo leo mnaona imetapakaa duniani kote.
Sawa sawa.
Watu kwenye madhehebu yao wamechora nembo za misalaba, wengine wamechonga nembo za misalaba. Wamemwasi Mungu kama wale watu wa kwanza walioaabudu Baali, maana Mungu Baali ndiye alikuwa na hivyo vitu vya misalaba.
Ng'ombe amjua bwana wake,
Ng'ombe ni hayawani asiye na utashi, lakini anapomuona mfugaji wake au bwana wake anayemumiliki humwendea, maana anamfahamu.
na punda ajua kibanda cha bwana wake,
Punda naye kadhalika ni hayawani, anajua mfugaji wake ni yupi. Akimuona, hata kama watakuwa wamechanganyikana ndani ya watu wengi, umati, atamchambua yule mfugaji wake, atakwenda kusimama karibu naye.
bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Bali Israeli, yani kanisa la Mungu, halijui watu wake hawamtambui Mungu wala hawajawahi kumpa kipaumbele katika maisha yao.
Mbona mnataka kupigwa hata sasa,
Sasa Mungu anauliza, mbona kanisa linahitaji kupigwa hata sasa?
hata mkazidi kuasi?
Ndio maana linazidi kuasi.
Kichwa chote ni kigonjwa.
Anasema mwili mzima hakuna kiungo kilichobaki. Ameanza na kichwa, anasema kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka kwenye wayo wa mguu hakuna sehemu iliyo salama. Yaani kanisa limeoza kuoza kabisa, hakuna sehemu iliyobaki ambayo kwa lugha ile ya Kisukuma unaweza ukasema wako hambo hambo. Hakuna, kila kitu wameharibu, kila kitu kimeisha.
Moyo wote umezimia.
Mmetoka kwenye kichwa, sasa anakuja kwenye moyo. Anasema moyo nao umezimia, akili yao haifanyi kazi. Moyo ni akili, haifanyi kazi.
Tangu wayo wa mguu hata kinywani hamna uzima ndani yake,
Tangu wayo wa mguu mpaka kinywani hamuna kila kitu,
bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha.
bali ni majeraha tupu mwili mzima, na vidonda vinavyotoa usaha vinatoa harufu kali, ndivyo vimemjaa huyu mwanadamu au hili kanisa la Mungu.
Havikufungwa, asema havikuzongwa zongwa wala havikurainishwa kwa mafuta.
Havikufungwa wala havikusongosongwa na kulainishwa kwa njia ya mafuta ili vipate kupona. Mafuta yanayozungumziwa ni Roho Mtakatifu.
Naam,
Yaani hawajampokea Roho Mtakatifu ili aweze kulitakasa kanisa lake na kuliponya katika maradhi ya kutokumfahamu Mungu walio nayo.
kweli. Nchi yetu, nasema nchi yenu ni ukiwa,
Nchi imeachwa ukiwa,
miji yenu imeteketezwa.
miji ya watu wa Mungu sasa inaendelea kuteketea. Leo si ajabu kusikia mtu anakuambia njoo niombee pale nyumbani kwangu kuna majini yamevamia nyumba. Majini na Mkristo walipatana lini?
Hapana.
Nuru na giza vilipatana lini?
Havipatani.
Ni kwa sababu wamemwasi Mungu na Mungu amewaacha.
Ukiona vimepatana. Kweli.
Sasa hata majini yameingia kwenye nyumba za washiriki, miji yao imeachwa ukiwa,
Ni kweli. Naam. Miji yenu imeteketezwa kwa moto.
miji inaendelea kuteketezwa kwa moto, moto wa kigeni, moto wa mapepo na majini, moto wa kigeni rafiki.
Nchi ye... Naam.
Maana wataangalia miji yao haijawahi kuchomeka wala kuteketea.
Sawa sawa.
Hawajui kwamba walishateketezwa kwa njia ya kuletewa majini na mapepo. Shetani amepiga kambi kwenye miji yao, pamoja na kwamba wanajiita kwamba ni Wakristo. Miji imeteketea.
Nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu.
Nchi yenu au makanisa yamekaliwa na wageni ambao hawana sifa za kuitwa Wakristo, lakini wamebatizwa kwa sababu ya zaka na sadaka. Ongeza idadi ya zaka na sadaka, wanabatiza mtu hata ambaye hana sifa, wanamuingiza kwenye kanisa.
Sawa sawa. Ndiyo.
Wageni wameanza kula vyakula vya watu wenyeji,
Nayo ni ukiwa kana kwamba imeangamizwa na wageni.
nayo ni ukiwa, ina maana kwamba hakuna uelewa mule, watu wanaishi kama hayawani au ambao hawana utashi, na wageni ndio wanaendelea kula mule.
Na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu.
Binti Zayuni ameachwa kama kibanda katika shamba. Kibanda kile cha kulindia, kile ambacho unaweka tu vitambara pale au unaweka makaratasi fulani hivi, kakibanda tu kwa ajili ya wakati wa kwenda kuwawinga ndege au wakati kufukuza wanyama wanaoharibu mazao.
Sawa sawa, ili mvua inaponyesha ujinani.
Wameachwa hivyo, yani hana kinachomzunguka ambacho kinafanana naye.
Kama kipenu katika shamba la matango,
Kama kipenu ambacho ni kanyumba kanakojengwa kando ya matango yako ambayo yanaliwa na wanyamapori.
kama mji uliohusuliwa.
Ni kama mji ambao umekwisha kuhusuliwa, yani umezingirwa.
Kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma.
Kama Bwana wa majeshi asingeacha mabaki machache. Ndio maana kuna kanisa la saa 11.
Naam, naam, naam.
Ulimwengu mzima kanisa la Waadventista wa Sabato lilikuwa limekwisha, na nuru hili iliyokabidhiwa kwa Waadventista wa Sabato kwa kuwa ameikana isingeonekana, lakini ameacha mabaki ya watu wachache ambao wanaitwa kanisa la saa 11 kusimamia amana za mbingu ambazo SDA imeshindwa kusimamia. Rafiki,
Naam, tungalifanana na Gomora.
tungefanana na Gomora. Sasa
Anaendelea kusema, lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma.
lisikieni neno la Bwana enyi makanisa ambayo yanafananishwa na Sodoma.
Tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu.
Tutege masikio tusikilize mahusia au maandiko yanayotoka katika kinywa cha Mungu wetu, Biblia na roho ya unabii, kama Isaya 8:20 inavyosema, waenende kwa sheria na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Kama wasemi sawasawa na hilo, kwao hakuna asubuhi.
Hapana asubuhi.
Sheria ni Biblia, ushuhuda Ufunuo 19:10 inasema ndiyo roho ya unabii.
Amina.
Vitu viwili vinavyoliongoza kanisa, Biblia na roho ya unabii.
Amina.
Kama kanisa lako rafiki halina vitu hivyo, basi wewe ndio unayezungumziwa kwamba umekuwa Sodoma na Gomora.
Naam. Anasema enyi watu wa Gomora, anasema huu wingi wa sadaka zenu mnazozitolea una faida gani?
Hiyo idadi kubwa ya washiriki na waumini mnaokusanya, hata wengine hawana sifa, ili watoe zaka na sadaka nyingi, itawafaidi nini hapa duniani?
Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume
Asema Bwana. Mungu ana kila namna ya vitu vya thamani yeye mwenyewe anavyovimiliki mbinguni, ambavyo hata dunia vingine haina.
na mafuta ya wanyama walionona,
Yaani kila kitu kizuri cha duniani hakifikii kizuri cha mbinguni kilicho cha kawaida.
nami sifurahi damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume.
Hafurahii kafara, yaani sadaka na zaka tunazozitoa, kama tunatoa na mikono ambayo haijatakaswa au inatolewa na watu ambao hawana sifa.
Anasema hivi, mujapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu?
Watu wamebaki ni kujionesha tu, yaani wanavaa vizuri masuti na nini ili wajirembeze, waende wapite mbele za watu wasifiwe. Lakini anasema hivyo vyafaa nini mbele ya macho ya Bwana?
Musirete tena matoleo ya ubatili.
Msilete zaka na sadaka ambazo si kamilifu.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Uvumba ambao unafananishwa na sadaka ni chukizo mbele za Mungu kwa watu ambao wanakuja mbele za Mungu lakini wamekataa maandiko yake.
Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo nasema na makutano ya ibada.
Hata wanapokutana kwenye mikutano mbalimbali ikiwemo ya makambi ya effort na nini, anasema Mungu anachukizwa kweli namna ambavyo wamepindisha maandiko yanavyofundishwa kinyume.
Sawa sawa.
Wanayapindua pindua maandiko kana kwamba wao wanamsahisha Mungu, wanaona Mungu alikosea.
Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia.
Visherehe sherehe vinavyofanywa na kanisa ambalo limetupa maandiko kando, Mungu anachukia wala hajafurahishwa navyo, japo wanajiitia kwa jina la Mungu kwamba wanamfanyia Mungu.
Mambo hayo yalinilemea, nimechoka kuyachukua.
Naweza ukaacha hapo rafiki.
Naam.
Mambo hayo yamemlemea Mungu na amechoka. Chuki yake imezidishwa kwenye kanisa.
Naam.
Ezekiel 34:18 anasemaje rafiki?
Ezekiel 34:18, maandiko matakatifu yanasema hivi. Anasema 34:18, anasema hivi: Je, mwaona ya kuwa ni neno dogo ninyi kulishwa malisho mema?
Je, mwaona, yani kanisa linaona kama ni jambo dogo, kama linalishwa maandiko ambayo ni ya Biblia na roho ya unabii,
Mukawa, anasema mukawa hamna budi kukanyaga kwa miguu yenu yaliyosalia.
mpaka mmechafua chafua maandiko, wanatupa vitabu vingine, vingine vinatafsiriwa wanavyopenda, wanapotosha maandiko ya roho ya unabii yaliyoachwa na nabii Ellen G. White kwenye kanisa, wameyakanyaga kanyaga yale yaliyosalia.
Ndiyo. Sawa sawa. Naam. Na kuwa mmekunywa maji yaliyo safi, nanyi hamna budi kuyatibua kwa miguu yaliyobaki.
Kwa kuwa walipewa Biblia na roho ya unabii, sasa wanatupa Biblia, wanatupa roho ya unabii kando, wana kanuni za kanisa ndizo wanazosimamia, wanayatibua maji safi waliokwisha kuyanywa, kwa sababu wao wamekunywa, sasa wanayakanyaga kanyaga kwa miguu yao, wanatibua, ili kwamba makanisa na watu wengine ambao hawajawahi kufahamu Biblia na roho ya unabii wasifahamu roho ya unabii kwamba iliwahi kuwepo hadi nasemaje.
Sawa sawa. Na kwa habari za kondoo zangu, wao wanakula hayo mliokanyaga.
Na kwa habari hao walio na njaa na kiu ya haki, wanaosaka ukweli ni upi?
Sawa sawa.
Yale ambayo Waadventista wa Sabato wametupa, yale magombo ya Ellen G. White, ndio wanayaokota, wanayala hayo, ndio wanayasimamia. Maana wale wameshindwa, wameyatupa baada ya kuyasoma, wameona yanakemea kanisa, wametupa kule, wameyaokota, ndio wanajishibisha kwayo hayo walioyakanyaga kanyaga chini.
Nao wanakunywa maji mlioyatibua kwa miguu yenu.
Wanakunywa maji, wanasoma maandiko ambayo kanisa la SDA limeyakanyaga kanyagia mbali na kutupa huko mbali.
Oh.
Hebu niambie leo mwinjilisti ukutane naye, unamuomba kitabu cha Ellen G.
Sawa sawa.
White, atakupatia kitabu cha Think Big ambacho ni Ben Carson, Marekani wa kawaida ambaye ni daktari bingwa wa mambo ya ubongo asiyemjua Mungu vizuri.
Think big.
Haya, we vitabu kama hivyo, mikono itendayo miujiza, eh?
Ugonjwa wa maskini na tiba yake. Sawa sawa.
Family Matters, vitu kama hivyo, matakataka, ngono uzembe, acha ngono uzembe, eh?
Family matters.
Yaani unashindwa kuelewa kama ni mwinjilisti wa Kisabato wale uliowafahamu au kuna mlokole au mtu mwingine mpagani amechukua mkoba amejifanya kwamba ameigiza kwamba na yeye ni mwinjilisti,
Ukimuuliza hebu kitabu cha maandiko ya awali mnaviuza, sema hivi waweza kuelewa.
hata hakijui, hata hajawahi kukisikia. Kwa hivyo hayo ndiyo yanayomsumbua Mungu kwa ajili ya kanisa lake.
Sawa sawa.
Sasa rafiki, twende kwenye Shuhuda ya 5 ukurasa wa 72.
Naam.
Kanisa lilikuwa limerudi nyuma na limemwacha Kristo aliyekuwa kiongozi wa kanisa na kukimbilia katika Misri. Misri nayo inafananishwa na dunia.
Naam.
Yaani waliacha kuzingatia maandiko ya Mungu, wakaanza kujifunza miigo na mitindo ya kiulimwengu katika kuvaa, katika kula na katika kunywa.
Sawa sawa. Anasema hivi, Bwana anawajaribu na kuwathibitisha.
Bwana alilijaribu kanisa la Waadventista wa Sabato ili alithibitishe ulimwenguni kwamba ni kanisa lake.
Ameshauri,
Alilishauri kanisa kadri alivyotuma maonyo kupitia nabii Ellen G. White.
ameonya
Amelionya kanisa kupitia maonyo na kalamu ya Ellen G. White.
na kusihi.
Amelisihi kanisa.
Mawaidha haya yote
Mawaidha hayo yote ambayo yalitumwa kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato SDA
mathubuti yatalifanya kanisa kuwa bora au Baya zaidi.
Mungu alikusudia kwamba yaweze kulifanya kanisa kuwa bora, lakini kanisa limekuwa baya zaidi ya pale ambapo Mungu alitegemea.
Mara nyingi Bwana anazungumza ili kurekebisha,
Mara nyingi Bwana anazungumza na kanisa la SDA ili aweze kulirekebisha. Huo ni mwaka 1882 uone.
naam, au kushauri.
Au analishauri kanisa.
Na ukipuuza sauti yake,
Kama kanisa lingeendelea kupuuza sauti ya Mungu,
ndivyo utakavyokuwa na mwelekeo wa kuikataa tena na tena,
kanisa lingekuwa na mwelekeo wa kuikataa nuru ya mbinguni tena na tena, na hata nabii mwenyewe walimkataa,
mpaka Mungu aseme,
mpaka Mungu afikie hatua ya kusema kwamba
kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
kwa kuwa nimeliita kanisa na kanisa limekaa kimya, limekataa kuitika,
nimeunyosha mkono wangu
Bwana ataunyoosha mkono wake kwenye kanisa la SDA, wala hata angalia mtu ni nani.
asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu,
Wamebadilisha shauri la Mungu maandiko,
wala hamkutaka maonyo yangu.
wala hawakukubali shuhuda kwa kanisa ziendelee kuwakemea, hawakukubali maonyo ya Mungu kupitia shuhuda kwa kanisa.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Naye Mungu anajiandaa kuwacheka siku ya msiba wao, yani siku ya kuwaacha.
nitadhihaki hofu yenu ifikapo,
Hofu itakapolikumba kanisa, yeye Mungu kazi yake itakuwa ni kulidhihaki kanisa la SDA.
hofu yenu ifikapo kama tufani,
Hofu itakapolifika kanisa la SDA kama tufani inavyofurika na kukomba kila kitu,
na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli,
na msiba ambao ni mapigo saba yatakapomwagwa yanalikumba kanisa na kulipiga kama upepo wa kisulisuli.
dhiki
Dhiki itakapolikumba kanisa
na taabu zitakapowafikia,
na taabu zitakapolikumba kanisa,
ndipo watakaponiita,
ndipo hapo sasa watakapogeuka na kumtafuta Mungu na kumuita.
lakini sitaitika.
Lakini Mungu anaapa kwamba wakati huo hataweza kuitika.
Watanitafuta kwa bidii,
Watamtafuta Mungu kwa bidii yote wakati huo wa shida zao, hawatamuona,
wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa,
kwa sababu waliyechukia maarifa yaliyotumwa kwao na Mungu kupitia nabii wa Mungu Ellen G. White.
wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Wala hawakuchagua kumcha Bwana katika maisha yao walipokuwa hapa duniani.
Hawakukubali mashauri yangu,
Hawakukubali mashauri yaliyotoka kinywani mwa Mungu kupitia Biblia na roho ya unabii.
wakayadharau maonyo yangu yote.
Waliyadharau maonyo yote yaliyotoka kwa Mungu kupitia kinywa cha nabii na kupitia Biblia.
Kwa
Kwa sababu
hiyo watakula matunda ya njia yao,
hiyo watakula matunda ya njia zao wenyewe walizozichagua ambazo ni za uovu.
watashiba mashauri yao wenyewe.
Watajishibisha katika mashauri yao wenyewe ya kibinadamu ambayo hayana maandiko ya Biblia na roho ya unabii.
Dhambi kubwa ya Wayahudi
Dhambi kubwa iliyowakumba Wayahudi
ilikuwa ile ya kupuuza na kukataa fursa zilizopo.
ilikuwa ni ile walipopuuza fursa walizopewa na Mungu na nafasi waliokuwa wamesimikwa kwayo na Mungu.
Kadiri Yesu anapoangalia hali ya wale wanaodai kuwa wafuasi wake leo,
Leo Yesu anapoliangalia kanisa la Waadventista wa Sabato ambao wanadai kwamba ndio kanisa lake halisi duniani, anaona
anaona kutokuwa na shukrani,
hawana shukurani yoyote mbele za mbingu kwa sababu ya ukweli na nuru waliopewa.
kufuata taratibu zisizo na kitu,
Wanafuata taratibu ambazo wamezitunga wao wenyewe kama wanadamu, wameacha taratibu ambazo mbingu ilikuwa imetunga kwa ajili yao kwamba waziende.
kujidai kwa dhati ila ni unafiki mtupu,
Wanajidai lakini ni wanafiki, wanaonyesha unafiki mtupu.
kiburi cha kifarisayo na uasi.
Wamekuwa na kiburi kilichowakumba Mafarisayo wa zamani na unafiki.
Amina.
Amina. Mafarisayo walikuwa na kitu gani rafiki unajua?
Walikuwa
Mafarisayo alikuwa akitaka kwenda kutoa zaka, anatafuta watu wanaojua kupiga vigeregere, anatafuta wapiga muziki mkali, alafu muziki unapigwa, watu wote wanaosikia hapo wanajua kwamba ni Farisayo anaenda kutoa nini?
sawa. Oh. Sawa sawa. Zaka.
Zaka. Leo kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato SDA ni sadaka zaka, sadaka zaka, kana kwamba hakuna fundisho jingine.
Yaani leteni juma la uwakili, juma la uwakili.
Leteni. Wanakamua, yani rafiki, tena wanakuambia kwamba zaka na sadaka vilingane. Hili nimelisema mara kwa mara. Hivi walisoma wapi kwamba zaka na sadaka vilingane? Wanampinga Mungu aliyesema kila vitu 10 utoe kitu kimoja, fungu la 10 utoe kimoja. Wao wanataka zaka na sadaka ilingane ili iweje?
Ilingane.
Zaka ni deni.
Mm.
Mungu anaomba 1/10 ya kila ulicho nacho.
Sawa sawa.
Wao wanasema ulete zaka na sadaka vilingane.
Zaka na sadaka. Mm.
Sadaka ni shukurani kwamba tumekutana, nimekununulia chai, ulinisaidia siku moja, shilingi 10,000 nimekuja kukulipa deni lako.
Mm. Naam. Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini nimekukuta karibu na hoteli, nakwambia ingia hapa rafiki, ni hiyo hela yako ndio hii ni ulionikopesha shilingi 10,000, lakini tuingie hapa hivi tupate kidogo chai.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Mm. Mhm.
Alafu unaomba upewe vikombe vya shilingi 10,000 kwa sababu zaka na sadaka lazima vilingane. Hivi wamesoma wapi?
Sawa sawa.
Wamejitungia mambo yao wenyewe ili wakamue vizuri washiriki.
Na washiriki wanakubali.
Washiriki nao ya maskini wa Mungu wanakunjua mpaka senti 5 walio nayo wanatoa kwa uaminifu.
Mm. Anatoa. Mm. Mm.
Mapasta wanaenda kuchekelea, wanakula, wanavaa vizuri, wanapanda magari mazuri, watoto wao wanasoma shule za kisasa, wanatibiwa vizuri, wana uhakika wa maisha, vitabu bure, kila kitu bure.
Sawa sawa. Mm. Vitabu bure na wavisomi.
Masikini wa kawaida ambaye hata na mtoto amefaulu kwenda sekondari hawezi kumchangia kupitia hata sadaka zile, maana zaka ni za Walawi.
Mm. Walawi. Sawa sawa.
Sasa sadaka ni kwa ajili ya wajane, yatima na wagane waliomo ndani ya kanisa.
Mm. Naam.
Hawajawahi kunyosha mkono wakiwapa, wanameza vyote.
Vyote.
Hebu angalia ukurasa wa 217 rafiki, kanisa liliendelea kukemewa.
Nimejawa na huzuni ninapofikiri hali yetu.
Nabii Ellen G. White anasema alijawa na huzuni alipofikiri kuhusu kanisa na hali iliyokuwa imelikumba kanisa.
Bwana hajatufungia mbingu,
Bwana bado alikuwa hajafunga mbingu kwa ajili ya kanisa la SDA,
lakini mwenendo wetu wenyewe wa kurudi nyuma kila wakati umetutenganisha na Mungu.
lakini mwenendo wa kanisa wa kurudi nyuma kila wakati ulikuwa umelitenga kanisa la SDA na Mungu mbali.
Kiburi,
Kiburi kililijali kanisa, tamaa walitamani, ndio hiyo tamaa ya zaka na sadaka kulingana combine budget yao hiyo.
tamaa na upendo kwa ulimwengu vimeishi mioyoni bila hofu ya kutengwa au kuhukumiwa.
Wamependa ulimwengu na matakwa yake, hata mitindo ya mavazi na kila kitu, kula na kunywa na kila kitu wanafanana, hakuna utofauti wa Mwadventista Msabato na mpagani.
Dhambi za kusikitisha
Dhambi za kusikitisha zimelijaa kanisa la SDA.
na kutisha
Dhambi za kutisha zimo ndani ya kanisa la SDA.
zisizo za kiburi
Dhambi za kiburi
zimekaa kati yetu.
zimekaa katikati ya kanisa, na
Na bado maoni ya jumla ni kwamba kanisa linastawi na kwamba amani na ustawi wa kiroho uko katika mipaka yake yote.
kanisa linaendelea kujisifia linapoona lina mashule, lina vyuo, lina maustari, lina majengo mazuri ya kuabudia.
Mm. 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 Sawa sawa.
Wao wanaona wamestawi sana na wanafikiri kwamba Mungu yuko pamoja nao kwa ustawi wao huo.
Sawa sawa. Amina.
Amina.
Ndiyo.
Shuhuda ya tano hiyo hiyo rafiki, rudi nyuma ukurasa wa 46 hadi 62. Waliendelea kuonywa. Kanisa la SDA liliendelea kuonywa na mbingu kupitia kalamu ya Nabii Ellen G. White.
Wakati wa shida zako za sasa
Wakati wa shida za kanisa kwa sasa,
niliamua kukaa kimya.
nabii aliamua akae kimya, maana walimsonga songa, akaona anyamaze wasimuue kabla ya wakati.
Naam. Sawa. Wakati mwingine kunyamaza ni vizuri.
Kunyamaza ni kimya.
Sawa sawa.
Waingereza wanasema silence is golden.
It's good. Sawa sawa.
Is gold.
Mm-hmm.
Kwamba wakati mwingine kunyamaza ndilo jibu.
Nijibu. Nilidhani inaweza kuwa bora kuyaacha mambo yaendelee
Alidhani ingeweza kuwa bora kama angeacha mambo yaendelee ndani ya kanisa la SDA kama wanavyotaka, maana wamemkataa na maandiko yake.
ili wale ambao
Wale ambao wangekuwa tayari ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato
walikuwa tayari kumlaumu mume wangu waone kwamba roho ya manunguniko ilikuwepo mioyoni mwao.
walimtuhumu hata mume wa Nabii Ellen G. White, James White, aliyekuwa mzee wa kanisa, mpaka akaamua kuacha uzee wa kanisa.
Naam. Mm. Na ilikuwa bado inafanya kazi.
Roho hiyo ya manunguniko na unafiki na kiburi na majivuno vilifanya kanisa likaanza kumchukia nabii na mume wake ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato waliokuwa waasisi wa kanisa.
Mm. Na sasa anasema yule mtu ambaye walimlalamikia alikuwa amelala kimya kaburini.
Na sasa walimlalamikia James White, mume wa Ellen G. White. Muda mfupi uliofuata Mungu akaruhusu James alale ndani ya kaburi, waone watalaumu nini, kama wataenda kusimama kaburini wanalilaumu.
Naam. Mm.
Nilijua kuwa mgogoro wa dharura lazima uje.
Alijua, alionyeshwa na mbingu, akajua kwamba mgogoro wa namna hiyo wa dharura lazima ungekuja katika familia hii ya nabii ili kumnyamazisha yeye na mume wake ndani ya kanisa, wasikemee dhambi za kanisa.
Mungu amewapa watu wake hawa ushuhuda.
Mungu alikuwa amewapa watu wake hawa James White na Ellen G. White ushuhuda ambao ulikuwa unapaswa kuletewa kanisa. Na ndio maana unaona James alikuwa wa kwanza kuandika kitabu cha The Word to the Little Flock, ambacho leo kinaitwa maandiko ya awali, ambacho baadaye nabii alipofunuliwa alikiongezea kurasa kikawa maandiko ya awali.
Yes, maandiko ya awali. Ya awali.
Na maandiko hayo ndio yanaitwa shuhuda ambazo zilikabidhiwa katika familia hiyo kwa ajili ya kulionyesha kanisa mbingu inataka liishi namna gani, lienende namna gani, mafundisho yao yaweje, matoleo yao yaweje, na kila kitu na mwenendo mzima wa kanisa. Lakini walichukia ile familia kwa sababu ilikuwa inakemea dhambi za kanisa hadharani.
Sawa sawa. Mungu amewapa, anasema Mungu amewapa shuhuda zilizo wazi ili kuzuia hali hii ya mambo.
Mungu alikuwa amewapa shuhuda zilizo wazi kama kanisa, na ndio maana zinaitwa shuhuda kwa kanisa. Kwa kanisa gani?
Na
Shuhuda kwa kanisa la SDA, ili kwamba mambo yao yaweko wazi, hata kama ni toba waweze kutubu, wagundue dhambi zao watubu. Lakini waliendelea kuwa wakaidi.
Kama wamekuwa wangekuwa wametii sauti ya Roho Mtakatifu katika maonyo,
Kama wangekubali maonyo yale, wangekuwa wamehesabika kwamba wameitii sauti ya Roho Mtakatifu wa Mungu.
mashauri
Mashauri waliopewa kupitia maandiko yale ya unabii au ya shuhuda kwa kanisa yangeweza kuwafanya waitwe kwamba wamemkubali Roho Mtakatifu kwenye kanisa.
na kusihi. Na kusihi,
Na kusia ambako maandiko yale yalikuwa nasihi, ni Roho wa Mungu alikuwa nasihi kanisa.
wangefurahia umoja na amani wakati huu.
Wangezingatia hayo, wangefurahia umoja na amani katika kanisa mpaka sasa.
Lakini shuhuda hizi hazijazingatiwa
Lakini hawakuzingatia zile shuhuda, walizikataa, wakasema ni maoni ya nabii mwenyewe aliyoyaandika mwenyewe, wala hawajaongozwa na Mungu kuyaandika, wakayatupilia mbali.
na wale waliodai kuziamini, na kwa sababu hiyo wengi wameondoka mbali kutoka kwa Mungu na kuondolewa kwa baraka zake.
Wale waliokuwa wanadai kwamba wanaamini katika maandiko ya Biblia na roho ya unabii wakawa wameyakataa, nao wakatupiliwa mbali na mbingu, wakaonekana sasa hawafai kuwa katika shamba la Bwana au katika kanisa la Mungu kama watumishi.
Ili kutekeleza wokovu wa wanadamu,
Ili kutekeleza wokovu wa mwanadamu ambao ulipangwa kabla misingi ya dunia haijawekwa.
Mungu hutumia wakala mbalimbali.
Mungu amekuwa akitumia mawakala wake mbalimbali katika ulimwengu huu.
Anazungumza nao kwa neno lake na kwa wahudumu wake,
Anazungumza kupitia neno lake la Biblia na roho ya unabii pamoja na wakala wake wa kibinadamu.
na yeye kupitia Roho Mtakatifu hutuma jumbe za onyo,
Na yeye Mungu kupitia Roho Mtakatifu anatuma jumbe za onyo kwenye kanisa, anatuma makaribio kwenye kanisa, anatuma mafundisho mbalimbali.
karipio na mafundisho. Njia hizi zimekusudiwa kuangazia ule uelewa wa watu, kuwafunulia wajibu wao na dhambi zao
Hiyo ndiyo njia pekee ambayo Mungu aliona angeweza kufunua njia za haki kwa watu wake na namna ambavyo wanastahili kuishi katika kanisa lake.
na baraka ambazo wanaweza kuzipata,
Na baraka au mibaraka ambayo ilikuwa imeandaliwa kwao kwamba wapate kuipata ni kupitia maandiko hayo kuzingatiwa.
kuamsha ndani yao hali ya uhitaji wa kiroho
Hawangekuwa na hali ya uhitaji wa mambo ya kiroho tena, maana walikuwa wanamtegemea Mungu kwa Biblia na roho ya unabii.
ili wamwendee Kristo na kupata kwake neema wanayohitaji ndani yake.
Kwamba ulikuwa ni wakati wa mwendee Kristo waidai neema yake iweze kuwatosheleza mara ambapo binadamu hawezi kufikia.
Lakini wengi huchagua kufuata njia zao wenyewe
Walakini wengi wa Waadventista wa Sabato wamechagua kufuata njia zao wenyewe
badala ya njia ya Mungu.
baada ya kuchagua kufuata njia za Mungu alizoelekeza kanisa kuenenda kwazo.
Hawajapatanishwa na Mungu
Hawa hawajapatana na Mungu,
wala hawawezi mpaka ubinafsi usurubishwe na Kristo aishi mioyoni mwao kwa imani.
wala hawataweza kupatanishwa na mpaka pale watakapoondoa ubinafsi wao ambao mbingu itauondolea mbali katika tabia na mienendo yao.
Kila Mkristo lazima ajilinde kila wakati,
Kila Mkristo kila wakati ni kukesha, ni kujilinda dhidi ya muovu shetani, maana hajafa na mapepo na majini.
akiangalia kila njia ya moyo ama roho ambayo shetani anaweza Tumia kumfikia.
Akiangalia kila njia na mbinu ambayo mbadala ambayo shetani anaweza akaitumia kuingia katika moyo ambao ni akili yake, katika mawazo yake na katika utendaji wake wa kila siku.
Lazima aombe msaada wa Mungu,
Lazima tuombe msaada wa Mungu kama kanisa, na wakati huo
na wakati huo kwa uhakika kabisa aupinge kila mwelekeo wa kutenda dhambi
kwa uhakika tutasimama na kupinga kila namna ya mwelekeo unaotuelekeza katika kutenda dhambi kwa ujasiri, kwa imani, kwa bidii ambayo haijawahi kuchoka.
kwa ujasiri, kwa imani, kwa bidii isiyochoka. Anaweza kushinda, lakini akumbuke kwamba
Tunaweza kushinda, ndugu zangu, lakini tukumbuke sisi kama kanisa kwamba
ili kupata ushindi Kristo lazima akae ndani yake na yeye ndani yake Kristo.
ili tupate ushindi lazima Kristo akae ndani yetu na sisi tukae ndani ya Kristo, ndio tutajishindia mambo ya kimbingu.
Wengi wenu mnatafuta heshima kati yenu,
Wengine tumesaka heshima ya kuheshimiwa na wanadamu wenzetu, lakini heshima ni kitu gani?
lakini heshima ni nini? Au idhini gani ya mwanadamu kwa yule anayejiona kuwa mwana wa Mungu,
Au ni idhini gani mwanadamu anaipata pale anapojifanya kwamba ni mtu wa Mungu
mrithi pamoja na Kristo?
ambaye ni mrithi pamoja na Kristo katika ufalme wake wa neema?
Je, ni nini raha gani za ulimwengu huu kwake ambaye kila siku ni mshirika wa upendo wa Kristo?
Je, raha za ulimwengu huu zina nafasi gani katika mshirika ambaye ana upendo pamoja na Kristo?
Je, ni dharau gani na upinzani wa mtu ambaye Mungu anamkubali kupitia Yesu Kristo?
Je, ni dharau gani ambayo kanisa inaonyesha kwa wale wanaosimama kumdhihirisha Kristo katika ukweli na haki yake?
Ubinafsi hauwezi kuishi tena ndani ya moyo wenye imani katika Kristo.
Ubinafsi umelijaa kanisa. Tunapaswa kuuacha ubinafsi kwa sababu tunaishi ndani ya Kristo. Watu walio ndani ya Kristo mioyo yao haipaswi kuwa na ubinafsi.
Je, uko ndani ya Kristo?
Je, kweli ni kwamba tuko ndani ya Kristo kama kanisa?
Hapana.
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 Hapana, hatumo ndani ya Kristo.
Ikiwa haujitambui kama mwenye makosa,
Kama hatutambui kwamba tuna makosa mbele za Mungu, sisi ni wanyonge, sisi ni wenye dhambi.
mnyonge, mwenye dhambi, hapana.
Hapana, hatuko ndani ya Kristo.
Ikiwa unajiinua na kujikuza,
Ikiwa tunajiinua na kujikuza nafsi zetu,
ikiwa kuna mema yoyote ndani yako
ikiwa kuna jema lolote ndani ya maisha yetu ya kila siku,
yanahusishwa kabisa na rehema ya Mwokozi.
vyote vinahusishwa na rehema za Mwokozi Yesu.
Mwokozi mwenye huruma.
Yesu ni Mwokozi mwenye huruma.
Kuzaliwa kwako, sifa yako,
Kuzaliwa kwa mwanadamu, sifa zetu tulipozaliwa, utajiri tulio nao wa kibinadamu, karama tulizopewa au talanta tulizopewa na Mungu, wema tunaoutenda duniani, uchaji wetu mbele za Mungu,
utajiri wako, talanta zako, wema wako, uchaji wako ndani ya kanisa lako,
ndani ya makanisa yetu ya Waadventista wa Sabato, uhisani tunaoutoa, yani misaada tunayotoa kwa watu wengine wahitaji,
uhisani wako, au kitu kingine chochote ndani yako
au kitu kingine chochote ambacho tunaweza kukifanya kwa ajili ya maisha yetu ya kimwili na kiroho,
au kilichounganishwa na wewe,
au ambacho kimeunganishwa na sisi kama Waadventista wa Sabato,
hakitaunda muunganiko wa umoja kati ya nafsi yako na Kristo.
hakiwezi kutuunganisha muunganiko uliounganika vizuri kati yetu sisi wanadamu na Kristo kama kanisa.
Anaendelea kusema hivi: je, wale ambao wameunganishwa na kwa karibu na Kristo kama tawi la mizabibu wanaweza kuzungumza na kila mtu kitu chochote isipokuwa kuhusu Yesu?
Je, wale ambao wanadai kwamba wameunganishwa na Kristo kama mzabibu tawi linavyounganishwa na shina la mzabibu, wanaweza kuzungumza kitu kingine chochote duniani na wanadamu wenzao wanapokutana njiani au mahala pengine popote, hata makanisani, bila kumtaja Kristo kwamba chanzo cha wokovu wetu ni yeye Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani?
Sawa sawa. Wengi wenu huko Battle Creek
Wengi wa Waadventista wa Sabato waliokuwa Battle Creek General Conference wa Sabato ya wakati wa 1882 walikuwa wanaisha, lakini hata maombi ya asubuhi na jioni hawana katika nyumba zao wala katika kanisa.
mnaishi bila maombi, bila mawazo ya Kristo
Hawakuwa na wazo lolote kumhusu Kristo, lakini wako General Conference ya SDA.
na bila kumuinua mbele ya wale walio karibu nanyi.
Hawakumuinua Kristo mbele ya wale waliokuwa wanaishi pamoja nao kule General Conference.
Hamna maneno ya kumtukuza Kristo.
Hakuna neno lolote ambalo wachungaji wa General Conference ya SDA walikuwa wanalizungumza la kumuinua Kristo.
Hamfanyi matendo yoyote yanayomheshimu yeye.
Hakuna neno au tendo lolote walilolitenda kule General Conference ya SDA ambalo lilikuwa linamuinua Kristo.
Wengi wenu
Wengi wa Waadventista wa Sabato, wachungaji wa General Conference ya SDA, walikuwa ni wageni kabisa, wamjui Kristo, yani ni wageni wanasimuliwa kitu ambacho hawajawahi kukijua, kiasi kwamba
ni wageni kabisa kwa Kristo, kiasi kwamba Hamjawahi kusikia jina lake kabisa.
Walikuwa wanaishi kana kwamba ni wapagani ambao hawajawahi kusikia jina linaloitwa Kristo katika maisha yao.
Hamna amani ya Kristo
Hawakuwa na amani ya Kristo pamoja na kuishi General Conference ya SDA headquarter ya ulimwengu wa Kisabato.
kwa sababu hamna msingi wa kweli wa amani.
Maana hawakuwa na msingi wa kweli wa amani katika maisha yao kule General Conference.
Hamna ushirika na Mungu kwa sababu hamjaunganishwa na Kristo.
Hawakuwa na ushirika na Mungu, maana walikuwa hawajaunganishwa na Kristo.
Mwokozi alisema,
Mwokozi mwenyewe alitamka neno hili kwa ajili ya kanisa.
mtu haji kwa Baba
Mtu yeyote hawezi kuja kwa Baba wa mbinguni ila kupitia kwa Kristo ambaye ndiye njia ya kumwendea Baba.
ila kwa njia ya mimi. Hamfai katika kazi ya Kristo
Hatufai kuifanya kazi ya Kristo kama kanisa
msipokaa ndani yangu,
kama hatukai ndani ya Kristo, asema Yesu.
asema Yesu. Hamwezi kufanya chochote.
Hakuna chochote tutakachokifanya katika swala la kiroho na imani ambacho kitafanikiwa.
Hakuna chochote ambacho machoni pa Mungu
Hakuna chochote machoni pa Mwenyezi Mungu ambacho Kristo atakikubali Baba yake aweze kukibariki.
ambacho Kristo atakikubali mikononi mwake. Bila Kristo hamwezi kuwa na chochote isipokuwa tumaini tu la udanganyifu.
Bila Kristo hatuwezi kuwa na chochote isipokuwa tutajitumainia matumaini ambayo hayana manufaa yoyote wala mafanikio.
Kanisa huko Battle Creek
Kanisa huko Battle Creek ambayo ni General Conference ya SDA
linahitaji roho ya kujishusha isiyo ya maigizo.
wanahitaji wachungaji wa General Conference wawe na roho ya kujishusha, si kujiinua na kujionyesha kama ni miungu wanaoishi katika maumbile ya wanadamu.
Nimeonyeshwa kuwa wengi wanaithamini shauku ya ukuu isiyo takatifu.
Nabii alionyesha kwamba wengi walikuwa wanaithamini shauku ya utakatifu ambayo haina utakatifu ndani yake.
Wengi wanaithamini shauku ya ukuu isiyo takatifu.
Walikuwa wanajiinua, wanajifanya wakuu kwa binadamu wenzao, shauku ambayo haikuwa na utakatifu ndani yake.
Sawa sawa. Wengi wanapenda kusifiwa.
Wengi walipenda wapewe sifa. Leo hii ukimwambia mchungaji, mtu wa Mungu, mpako mafuta, mpako mafuta niliwaambia somo lililopita kwamba ni Yesu.
Naam.
Maana ya jina Kristo ni mpako mafuta.
Naam.
The name Christ means anointed one.
Naam.
Leo wachungaji kwa vinywa vipana vya kibinadamu wanatamka wazi kwamba ni wapako mafuta, na washiriki wa kanisa la Wasabato wanawaita wachungaji wao kwamba ni wapako mafuta. Ina maana wale ni Yesu, na kama ni Yesu basi wanamsubiri Yesu gani wakati wanaishi na Yesu?
Naam. Yaani Yesu
Yaani wameondokewa na ufahamu, hawafahamu hata wanachokitamka.
ndio.
Wachungaji nao kwa sababu wanahitaji ufahari na kujiinua na ukuu wa dunia hii, wamekubali kuitwa majina ya Mungu.
Sawa sawa. Na anasema wengi wanapenda kusifiwa na wanayaangalia mambo kwa uzito mdogo.
Wengi wanapenda sifa. Wachungaji wa General Conference na wa mitaa wa Kisabato wanapenda sifa,
Kuna anasema wanapenda kusifiwa
wanapenda wasifiwe sifiwe na washiriki au waumini wa kanisa la SDA.
na wanayaangalia mambo kwa uzito mdogo
Wanayaangalia mambo ya kimbingu kwa uzito mdogo, maana wakiyazingatia majina wanayopewa ya Mungu hawataitwa.
au kwa kuyapuuzia.
Au wanapuuzia maandiko mengine wasiyafundishe, maana yatakemea dhambi zao na mapungufu walio nayo kama wachungaji wa kanisa.
Kuna roho ngumu
Wana roho ngumu kama mawe.
isiyosamehe.
Roho ya wachungaji haisamei. Hata mimi ndio imenifikisha hapo rafiki. Walinifuta ushirika bila kuwa na hata na kupepesa macho.
Sawa sawa.
Na kosa ni kwamba nimetamka kuhusu msalaba, nimetamka kuhusu women ministry, kwamba imetokea wapi na Dorcas imeenda wapi ambayo Yesu aliiacha ndani ya kanisa.
Sawa. Women ministry. Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna wivu,
Wivu wenyewe kwa wenyewe wanaoneana wivu.
ugomvi
Ugomvi ndani ya kanisa ukomi, kila siku ni mabaraza ya kusuluhisha watu waliogombana.
na upinzani ama mashindano.
Wengine wamebaki na upinzani ndani ya kanisa, wengine wamebaki na mashindano ndani ya kanisa, wanashindania maandiko, utafikiri wao ndio waliyatunga.
Nilifikiria kukaa kimya na niruhusu muendelee mpaka mtakapoona na kuchukizwa na uovu wa mwenendo wenu.
Nabii anasema alifikiria akaona anyamaze, akae kimya, asiandike chochote wala kulionya kanisa wala kutuma ujumbe wowote, aone watafikia wapi katika mambo wanayoyaendea ambayo ni ya kibinadamu, wamemuondolea Mungu mbali katika maisha yao.
Sawa sawa. Lakini kuzidi kurudi nyuma kutoka kwa Mungu
Lakini walivyozidi kurudi nyuma kutoka kwa Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato
kunazalisha ugumu wa mioyo na upofu wa akili.
Vikazalisha ubovu wa mioyo na ugumu wa akili.
Na kuna maoni kidogo na kidogo juu ya hali ya ukweli,
Walikuwa na maoni kidogo, walikuwa wanapapasa papasa ukweli kana kwamba hawajawahi kuufahamu,
hadi hapo neema ya Mungu itakapoondolewa mwisho,
mpaka pale neema ya Mungu itakapokwisha kuchomolewa au kuondolewa kabisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, kama ilivyokuwa kwa taifa la Wayahudi.
kama ilivyokuwa kwa taifa la Wayahudi.
Wale Wayahudi walikuwa ni Israeli wa kimwili, SDA ni Israeli wa kiroho.
Naam. Naam.
Wameenda katika njia zile zile ambazo Israeli wa kimwili walifanya, wakaondolewa utukufu wa Mungu ukahamishiwa kwao. Hali kadhalika na wao kwa sababu wamefuata nyayo za wale wa Israeli wa kimwili, nao wataondolewa njiani na Mungu atatafuta kundi jingine la kufanya kazi pamoja nalo.
Naam. Sithubutu kukaa kimya tena.
Nabii hakuthubutu kukaa kimya tena.
Ninazungumza na ninyi na kanisa la Battle Creek.
Anazungumza na kanisa la Waadventista wa Sabato, hasa General Conference Headquarter, makao makuu ya Waadventista wa Sabato ulimwenguni,
Mumefanya kosa kubwa.
kwamba wamefanya kosa kubwa kama makao makuu ya kanisa ulimwenguni.
Mmetendea dhuluma kwa mtu ambaye ninyi na watoto wenu mnadaiwa deni la shukurani.
Walimtendea nabii dhuluma ambayo haikuwahi kuomba msamaha kwa sababu ya faida za wachungaji wa General Conference pamoja na watoto wao na wake zao.
Mnawajibika katika ushawishi ambao mmeufanya chuoni.
Kuna ushawishi waliokuwa wanaufanya kwenye vyuo vya Kisabato ambapo walikuwa wanashawishi mambo ya kibinadamu wakiondoa mambo ya kimbingu yaliyopaswa kufundishwa kwa wale wachungaji waliokuwa kwenye vile vyuo vya theolojia.
Amani imekuja kwa sababu wanafunzi wamekuwa na njia yao wenyewe.
Amani iliyokuwepo katika General Conference kwenye vile vyuo vikuu vya kusomea masuala ya Biblia ni kwa sababu wanafunzi wale wanatheolojia wale waliokuwa wanasoma uchungaji waliamua kutumia mambo yao wenyewe yanayomhusu Mungu, waachane na wale wanaowafundisha mambo ya kibinadamu katika makanisa yale.
Katika mgogoro mwingine watakuwa wameamua na kudumu kama walivyokuwa kwenye tukio hili.
Katika mgogoro mwingine wataamua kuamua kwamba watadumu katika kweli. Katika mgogoro ule uliokuwa unaendelea kuna vukuta kule General Conference usiwahusu wao, wachungaji waendelee kunyang'anyana zaka na sadaka kama mbwa.
Mmehimiza roho ya ukosoaji ndani ya wanafunzi.
Alihimiza roho ya ukosoaji kwa wanafunzi ili wakosoe wachungaji wao wanapokuwa madarasani wanawafundisha.
Mumehimiza roho ya ukosoaji ndani ya wanafunzi
Wamehimiza wachungaji wale roho ya ukosoaji kwa wanafunzi
ambayo Roho wa Mungu amejaribu kuiangamiza.
ambayo Roho wa Mungu alikuwa amejaribu kwamba iangamize kule General Conference of SDA.
Mumewaongoza kuisaliti imani.
Wameongoza wachungaji wachanga wanaojifunza katika vyuo vya Kisabato kwa wachungaji, wamewaongoza katika kuwapotosha.
Kuna vijana wengi kati yenu ambao wana deni la sifa muhimu za tabia kwa ajili ya maarifa
Kuna vijana wa Kisabato wachungaji wachanga ambao wana deni ambalo wanawiwa na mbingu ambalo lilisababishwa na wachungaji waliowafundisha.
na kanuni zilizopokelewa kutoka kwa ndugu
Kanuni zilizokuwa zinapokelewa kutoka kwa ndugu waliokuwa viongozi wa General Conference ya SDA katika mafundisho mbalimbali walioyatoa.
kwa mafunzo yake. Wengi wana deni kubwa la manufaa yao,
Wengi wana madeni makubwa kwa sababu ya manufaa yao ya kibinadamu wanayochomeka.
sio tu katika shule ya Sabato
Sio kwamba katika shule ya Sabato tu,
bali katika matawi mengine anuai ya kazi yetu.
ni katika matawi mbalimbali, anuwai maana yake mbalimbali ya kanisa, mpaka shule ya Sabato, mpaka ma branch Sabbath school.
Naam. Anaendelea kusema, wapendwa ndugu na dada mlioko Battle Creek,
Wapendwa ndugu na dada walioko kule General Conference ya Waadventista wa Sabato ulimwenguni, nabii anasema anaelewa kwamba
ninaelewa kwamba ushuhuda nilioutuma kwa ndugu,
ushuhuda aliyokuwa na utuma kule General Conference kwa viongozi wa General Conference,
naomba kwamba usomwe kanisani.
aliomba kwamba usomwe kanisani. Hicho kitabu ninacho, nasema kwamba ni Testimony to Battle Creek Church.
Ulizuiliwa. Naam.
General Conference ya wakati huo. Anasema ujumbe ule usomwe kwa washiriki wote wausikilize, utoe maonyo na makemeo kwa wachungaji na washiriki waliokuwa kule General Conference ya Wasabato.
Ushuhuda huo ulizuiliwa kwenu kwa wiki kadhaa
Lakini ushuhuda ule ulipofika General Conference, wachungaji waliweka pembeni wakauzuia kwa wiki kadhaa.
baada ya kupokelewa naye.
Baada ya kuwa wameupokea, waliutunza, hawakuweza kuusoma, maana wangeliusoma ungeweza kugharimu maisha yao na raha zao zingeweza kukomeshwa, namna wanavyoiba zaka na sadaka na namna wanavyofundisha uongo kwenye kanisa.
Naam. Ulikuwa mkali. Ungetengeneza. Naam. Hata heshima zao. Sawa.
Tamalizia hapa. Kabla ya kutuma ushuhuda huo,
Kabla nabii hajatuma ushuhuda huo kwenda General Conference ya Battle Creek ya Wasabato,
akili yangu ilivutiwa sana na Roho wa Mungu kiasi kwamba sikupumzika mchana na usiku
akili yake ilivutiwa na Bwana kiasi kwamba hakulala usiku na mchana, alikuwa anaandika maonyo na makemeo hayo kwenda General Conference ya Battle Creek ya Wasabato.
mpaka nilipowaandikia.
Mpaka alipokwisha kuandikia ndipo roho yake ilitulia.
Haikuwa kazi ambayo nimeichagua mimi mwenyewe.
Haikuwa kazi ambayo nabii mwenyewe alikuwa ameichagua.
Kabla ya kifo cha mume wangu niliamua kuwa haikuwa jukumu langu kutoa ushuhuda kwa mtu yeyote kukemea makosa ama kutetea haki.
Baada ya kifo cha James White aliyekuwa mume wake, aliamua akae kimya, asiseme chochote wala asimkemee mtu yeyote wala kutoa onyo lolote. Lakini mbingu ilimlazimisha kwamba lazima aandike makemeo hayo ayapeleke General Conference ya SDA. Wachungaji wale ambao wanaishi kipagani pale waishi kama watu wa Mungu, wajue pale ni mahala patakatifu.
Amina.
Shuhuda hiyo hiyo ya tano, rafiki, ukurasa wa 189 mpaka 191.
Naam. Unyenyekevu wa Wapuritan na usahihi vinapaswa kuashiria makao na mavazi ya wale wanaoamini ukweli mzito wa wakati huu.
Unyenyekevu ulioonyeshwa na hao watu wanaoitwa Wapuritani ndio ulitakiwa kuigwa na kanisa na kuishi kulingana na namna walivyokuwa wanaishi.
Rasilimali zote zinazotumiwa bila ulazima katika mavazi,
Na rasilimali zote ambazo wachungaji wameelekeza kwenye kununua suti na suti tena za gharama kubwa, haungeweza kutumiwa gharama ya zaka na sadaka ingeweza kuelekezwa kwenye suti za wachungaji za kubadilisha mara kwa mara na kujirembeza na kujionua na kujionyesha kwamba ni miungu watu wanaoishi miongoni mwa wanadamu,
sawa, au katika kupamba nyumba zetu,
au nyumba kuweko mapambo mengi, gharama ambayo ingepeleka vitabu na vijizuu kwa ajili ya wale ambao hawajamfahamu Kristo wa kweli.
ni kupoteza pesa za Bwana wetu,
Huko ni kupoteza fedha za Bwana wetu, zaka na sadaka zile hazikuwekewa malengo hayo.
ni kuihujumu kazi ya Mungu
Hapo tunaihujumu kazi ya Mungu kama Waadventista wa Sabato.
ili kuridhisha kiburi.
Tunaridhisha kiburi chetu.
Taasisi zetu zimelemewa na deni,
Taasisi za kanisa la SDA, mahospitali, shule, vyuo vimelemewa na madeni makubwa kwa sababu wachungaji wamechukua hela yote, wameenda kununulia masuti na magari na kila kitu, anasa za ulimwengu huu.
na tunawezaje kutarajia Bwana kujibu maombi yetu kwa ajili ya mafanikio yake
Je, tunapopiga magoti kumuomba Bwana tunatarajia kwamba Bwana aweze kujibu maombi wakati tunachukua mali zake zinatumika ovyo mahala ambapo hakukusudia kwamba zitumike?
wakati hatujafanya kile ambacho tunaweza ili kuziondolea aibu yake?
Wakati hatujafanya kila tunachoweza ili tuondoe aibu ya Bwana katika matumizi sahihi ya zaka na sadaka kama vilivyokusudiwa duniani. Nimesema zaka ni mishahara ya wachungaji, lakini sadaka ni misaada kwa wahitaji ambao ni yatima, wajane, wagane na watoto na wafungwa walioko magerezani.
Naam.
Lakini vyote mchungaji anakusanya pamoja, anabugia.
Yaani zaka, sadaka, vyote.
Hakuna mchungaji asiye na kitambi, vyote tumboni. Ndio maana ukimkuta mchungaji ametuna kama chura.
Na kweli sasa hivi vitambi wanayo.
Vitambi wanavyo vya kutosha, amekula zaka na sadaka.
Kuta humu unakuta wameshanenepea, yani kweli shingo
Menenema utafikiri ni ngoima, kondoo yule ambaye amehasiwa.
nyama kwa sana.
Nyama mezani, zaka na sadaka ndiyo imevinunua.
Wakati na nabii alisema kwamba wachungaji wanaokula nyama wasiende kwenye mimbari zetu,
Wasikabidhiwe amana ya kulitunza na kulisimamia kanisa.
lakini ndio wanakabidhiwa. Ningewaweza kama Kristo alivyomwambia Nikodemo,
Sasa nabii anasema analieleza kanisa la Waadventista wa Sabato kama ambavyo Yesu alimwambia Nicodemus.
lazima mzaliwe mara ya pili.
Lazima kanisa la Waadventista wa Sabato, wachungaji kwa waumini wazaliwe upya, yani wabatizwe upya.
Naam.
Ndio maana ya kuzaliwa upya.
Wale ambao Kristo anatawala ndani yao hawatahisi hamu ya kuiga maonesho ya ulimwengu.
Wale ambao Kristo yumo ndani yao, anaishi ndani yao, hawataiga namna yoyote ya mitindo ya kiulimwengu katika maisha yao.
Wao kila mahali watabeba kiwango cha msalaba.
Kila mahala watakapokuwa watabeba kiwango cha mshahara cha msalaba, yani wataishi kwa dhiki, kwa shida, kwa kujinyima, ili kazi ya Mungu isonge wapi?
Naam, naam. Naam. Isonge mbele.
Mbele.
Daima watakuwa wamebeba ushuhuda wa hali ya juu na dhamira bora kuliko zile ambazo zimewameza walimwengu.
Dhamira zao daima zitakuwa zinamuinua Kristo na kulieneza neno la Mungu na kulifanya lisonge mbele kuliko mambo ya kiulimwengu katika maisha yao.
Mavazi yetu, makao yetu,
Mavazi wanayovaa, maisha na majumba yetu tunamoishi, maongezi yetu tunayoyafanya,
mazungumzo yetu yanapaswa kushuhudia kujitoa kwetu kwa Mungu.
vyote vinapaswa kushuhudia kwamba tumejitoa na kujiweka wakifu kwa Mungu.
Ni nguvu kubwa kiasi gani ambayo ingekuwa juu ya wale waliothibitisha kwamba wametoa vyote kwa ajili ya Kristo.
Ni nguvu kubwa kiasi gani tungekuwa nayo leo kama tungeweza kutoa vyote kwa ajili ya kumuinua Kristo katika ulimwengu huu?
Mungu asingeona aibu kwa kuwatambua kama watoto wake.
Mungu asingeweza kuona aibu kwa kututambua sisi Waadventista wa Sabato kama kanisa lake au kama watu wake.
Angewabariki watu wake waliojitoa,
Angebariki watu wake ambao tumejitoa kama Waadventista wa Sabato,
na ulimwengu usiomwamini ungemcha.
na ulimwengu usiomwamini Mungu ungeweza kumcha Mungu kupitia namna tunavyoishi, tunavyokula, tunavyovaa, tunavyotembea na maongezi yetu.
Kristo anatamani kufanya kazi kwa nguvu kwa ajili ya Roho wake katika kuwasadikisha na kuwaongoza wenye dhambi.
Kristo anatamani kupitia Roho wake aweze kutusadikisha na kutufanya kuifanya kazi yake kwa uaminifu.
Lakini kulingana na mpango wake wa mbingu,
Lakini kulingana na mpango wa Kristo wa kimbingu,
kazi hiyo inapaswa kufanywa kupitia vifaa vya kanisa lake.
kazi hiyo ingefanywa na vifaa vilivyomo ndani ya kanisa lake. Vifaa ni sisi wanadamu ambao tunaliongoza kanisa la Waadventista wa Sabato.
Naam, naam.
Angefanya kazi kupitia kwetu katika kulinidhamisha kanisa na kuliongoza katika mwelekeo ambao mbingu imekusudia kwamba waishi kwao.
Na washiriki wake wangemwacha sana kiasi kwamba hawezi kuyatimiza mapenzi yake kupitia wao.
Washiriki wangeliweza kujua kwamba hawezi kutimiza chochote kama Bwana hayumo ndani yao.
Anachagua kufanya kazi kwa rasilimali ama mali, na bado rasilimali hizo lazima zilingane na tabia yake.
Anatumia rasilimali za kibinadamu tulizo nazo kwa njia ya zaka na sadaka, lakini rasilimali hizo zisingekuwa kitu kama tusingekabidhi kwa haki na kwa amana mbele za Mungu.
Nasema, je, ni akina nani huko Battle Creek ambao ni waaminifu na wa kweli?
Ni kina nani kule General Conference ya SDA ambao ni waaminifu na wakweli? Na ujua anazungumzia wachungaji.
Naam, naam, naam.
Ni nani mwaminifu katika General Conference kama mchungaji?
Walinzi.
Ambao ni walinzi wa amana za Mungu katika General Conference, ambao ni makao makuu ya kanisa ulimwenguni.
Hebu waje, anasema hebu waje upande wa Bwana.
Hebu waje upande wa Bwana.
Endapo tunataka kuwa katika nafasi ambayo Mungu anaweza kututumia,
Iwapo tunajiweka katika nafasi ambayo Mungu anaweza akatufikia na akatutumia kama vyombo mikononi mwake,
lazima tuwe na imani na uzoefu binafsi.
lazima tuwe na imani katika maisha yetu na uzoefu binafsi katika maisha yetu.
Ni wale tu wanaomtumaini Mungu kikamilifu
Ni wale tu ambao wamemtumaini Mungu kwa uaminifu mkuu
ndio walio salama sasa.
ndio watakao kuwa salama katika kipindi hiki tulicho nacho.
Hatupaswi kufuata mfano wowote wa kibinadamu
Hatupaswi kufuata mfano wote wa mwanadamu yeyote awaye
au kutegemea msaada wowote wa kibinadamu.
au kutegemea msaada wowote wa kibinadamu ili kufanikisha kazi ya Mungu.
Wengi wanaendelea kuchukua msimamo mbaya kila wakati
Wengi wanaendelea kuchukua msimamo ambao ni mbaya kila wakati.
na kupitia njia isiyo sahihi, tukiamini uongozi wao tutapotoshwa.
Na kama tutaamini katika msimamo wao huo wa kibinadamu usiomhusisha Mungu, tutakuwa tumepotea kutoka katika kila ambacho kilikuwa lengo na kusudi la sisi kuwekwa duniani kama mawakala wa Mungu katika kanisa lake.
Baadhi wanaodai kuwa wasemaji wa Mungu
Baadhi ya wale wanaodai kwamba ni wasemaji wa Mungu, yani wachungaji ndani ya kanisa la SDA,
wanaikana imani katika maslahi yao ya kila siku.
wanaikana imani kwa sababu ya kutetea masilahi yao ya kila siku.
Wanawasilisha ukweli muhimu kwa watu,
Wanawasilisha ukweli muhimu kwa wanadamu wenzao, lakini
lakini ni akina nani wanaovutiwa na ukweli huu?
ni kina nani ambao wamepatwa na mvuto katika ukweli huu wanaotoa?
Akina nani Wanaosadikishwa dhambi.
Ni kina nani ambao wamesadikishwa katika dhambi walizo nazo?
Wasikilizaji wanajua kuwa wale wanaohubiri leo,
Wasikilizaji wetu wanajua kwamba wale ambao wanahubiri leo neno la Mungu,
kesho watakuwa wa kwanza kujiunga katika raha,
kesho ndio wanaona wanajiunga katika raha. Wachungaji wanaishi katika raha kweli kweli, starehe na mizaa imewajaa katika maisha yao na katika midomo yao.
starehe na mizaha. Ushawishi wao toka kwenye mimbari hutuliza dhamiri ya asiye na toba.
Ushawishi wao hao wachungaji wa Kisabato unatoka katika mimbara wanaposimama na mafundisho, na unawanyamazisha wale ambao wangekuwa na maswali ya kuhoji ili waweze kurekebisha maisha yao.
Naam. Na kusababisha huduma kudharauliwa.
Wamesababisha huduma zinazotolewa katika mimbara ya Kisabato zimedharauliwa, zimekuwa za kawaida, za ovyo, wanaona kama si kitu, si lolote, si chochote.
Wao wenyewe wamelala ukingoni mwa ulimwengu wa milele, damu ya Roho iko juu ya mavazi yao.
Wao wamelala ukingoni mwa ukomo wa sayari hii, damu za wanadamu watakaopotea kwa sababu ya miigo na matendo yao itadaiwa katika mavazi walio nayo.
Naam. Amina.
Kama kuna zaka na sadaka waliomeza wakanunua suti, hiyo suti itakuja kuwa shitaka kwamba roho fulani ilikufa bila kuumbiwa kwa sababu ya suti ya mchungaji, au kwa sababu ya gari la mchungaji, au kwa sababu mchungaji alihitaji kula nyama kupitia zaka na sadaka ya kanisa, akashindwa kutoa kipeperushi au kitabu kwa ajili ya maskini ambaye hana uwezo wa kununua kitabu hicho kwenye kanisa.
Kukosa kiasi. Sawa sawa. Amina.
Ni laana ya kutosha, rafiki yangu.
Kubwa sana.
Ni matamshi mazito ambayo 1882 yalitolewa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Sawa sawa.
Bado nabii hakukomea hapo. Kwenye kitabu cha TM, fungua ukurasa wa 16 hapo, ukurasa wa 48, ukurasa wa 48 kuna TM ukurasa wa 16, Testimony to Ministers, shuhuda kwa watendakazi ambao ndio hao wachungaji walitumiwa ushuhuda huu kusema.
Naam.
Ukurasa wa 16.
Testimony ukurasa unasema hivi: nilijua kwamba
Nabii anasema alijua kwamba
upeo wa hatari lazima uje.
upeo wa hatari ulikuwa unakuja kwenye kanisa la SDA.
Mungu amewapatia hawa, anasema watu hawa ushuhuda wazi na yakinifu
Mungu alikuwa ametoa ushuhuda wake na yakinifu katika kanisa
ili kuzuia hali ya mambo haya.
ili azuie mambo ambayo wachungaji wangeweza kuyaleta kanisani, wakafanya kanisa kama ni sehemu yao ya ujasiriamali.
Kama wangekuwa wametii sauti ya Roho Mtakatifu katika maonyo,
Kama wangetii sauti ya Mungu kupitia maonyo haya yaliyotumwa kwao, shauri na kusihi,
shauri na kusihi, wasingefurahia umoja wa amani na amani.
wasingeufurahia umoja na amani walio nayo sasa.
Lakini shuhuda hizi hazijafuatwa bado na wale wanaodai kuziamini.
Lakini shuhuda hizi hazijafuatwa bado na wachungaji ambao wanadai kwamba wanaziamini kwamba ni shuhuda kwa kanisa la SDA.
Na kama matokeo yake kumekuwa na kujitenga kwa upana kutoka kwa Mungu
Na kama matokeo yake baadaye kuzitii, wao wamekuwa wakijitenga mbali na Mungu kupitia shuhuda hizi.
na kuondolewa kwa mbaraka wake.
Mungu ameondoa mbaraka wake ambao alikuwa abariki kanisa kupitia kwa wachungaji wa Kisabato.
Bila Kristo huwezi kuwa na chochote isipokuwa tumaini la uongo,
Bila Kristo hatuwezi kuwa na chochote isipokuwa tumeweza kutumaini matumaini yetu ya uongo wa kibinadamu, kwani
kwani yeye mwenyewe anatamka,
yeye mwenyewe Kristo anatamka,
mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
mtu yeyote asiyekaa ndani ya Kristo anatupwa kama tawi linavyokatwa kutoka kwenye mzabibu, kazi yake ni kunyauka.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Watu nao hukusanya yanapokauka wakayatupa motoni, na yakawashwa moto, yakateketea, yakawa majivu.
Baina ya wema na ubaya, Shetani anafanya kazi kwa uwezo mkuu ndani na kupitia watoto wasio watii,
Baina ya wema na ubaya, Yesu Shetani anaendelea kufanya kazi kwa uwezo wake mkubwa kwa watoto wasiokuwa watiifu mbele za Mungu.
kuinua uhaini na uasi kama ukweli na utiifu.
Anainua uhaini ndani ya kanisa, anainua uasi ndani ya kanisa, kama ndio ukweli na utiifu kwa kanisa.
Amina.
Amina. Hapo hapo ukurasa wa 49, angalia Bible Commentary volume ya 5 ukurasa wa 149.
Kama taifa lilikuwa ni tawi lililokatwa kutoka kwa mzabibu,
Kama taifa au kama kanisa lilifananishwa na tawi lilokuwa limekatwa, limetoka kwenye mzabibu, limekauka.
ndiyo tawi lililokufa
Tawi ambalo lilikuwa limekufa, maana Kristo hajaunganishwa nalo.
lisilozaa matunda,
Tawi ambalo halina matunda yoyote, halizai matunda,
ili kukusanywa na kuchomwa.
likusanywa na liteketezwa kwa moto.
Ikiwa limekufa,
Ikiwa limekufa,
Kufa katika maovu na dhambi bila Mwokozi.
Linaendelea kufa katika uovu na dhambi bila kuwa na Yesu ndani yake.
Amina.
Amina. Hebu nenda ukurasa wa 50.
Amina.
Selected Message ya 3 ukurasa wa 84.
Kitu kimoja ni cha uhakika.
Kitu kimoja ni cha uhakika hapa.
Wale Waadventista wa Sabato ambao wanachukua msimamo wao chini ya bango la Shetani,
Wale Waadventista wa Sabato SDA wanaochukua msimamo wao kwa kusimama kwenye bango la shetani. Bango la shetani ni lipi? Wamesimama chini ya nembo ya msalaba.
chini ya nembo ya sawa sawa,
Wameondoa nembo ya malaika wale watatu ambayo mbingu ilikuwa imewapa mara moja.
wameinua msalaba.
Wamechukua nembo ya msalaba ya Kiroma kwa sababu wamejiunga na umoja wa makanisa WCC. Hao ndio ambao hebu rudia hiyo sehemu bana, Selected Message hiyo ya taa.
Kitu kimoja ni cha uhakika.
Kitu kimoja ni cha uhakika.
Wale Waadventista wa Sabato ambao wanachukua msimamo wao
Wale Waadventista wa Sabato SDA ambao wanachukua msimamo wao
chini ya bango la Shetani,
chini ya nembo ya msalaba, bango la shetani, kwanza
kwanza watatupilia mbali imani
watatupilia mbali imani waliokuwa nayo awali wakati walipokuwa na nembo ya malaika watatu kabla ya kubeba nembo ya msalaba,
na maonyo
na maonyo yaliyokuwa yanatolewa kabla hawajabeba msalaba,
na makemeo yaliyo katika shuhuda za Roho wa Mungu.
na makemeo yaliyotolewa kwao wakati ule kupitia shuhuda kwa kanisa kabla hawajazitupa na kupokea nembo ya msalaba.
Selected Messages Book 2, Book 3, page 84.
Ni jumbe zilizochanganuliwa, gombo la 3 ukurasa wa 84.
Naam.
Kwa Kiingereza ni Selected Message volume 1, volume 3 page 84.
Messages 84. Okay.
Amesema Wasabato wamesimama kwenye bango la shetani la msalaba.
Bango la Shetani. Sawa sawa.
Wamepeleka wapi nembo ya malaika wale watatu ambao waliambiwa ni ujumbe utakaopeperushwa mpaka marejeo ya Kristo?
Imeangushwa mavumbini.
Hakujulikani. Na ndio maana wamefananishwa na mzabibu ambao tawi lake limekatwa.
Naam.
Kanisa limekuwa kama tawi lililokatwa kutoka kwenye mzabibu. Sasa Kristo hayumo ndani ya kanisa lake kama mzabibu, ni tawi ambalo limeshakatwa kutoka kwake, linatenda sawasawa ili liingizwe kwenye moto na kuteketezwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mapigo saba yote yanalihusu kanisa.
Amina.
Kwenye Shuhuda ya 5 rafiki, 94, 93 hadi 94, kanisa la SDA likamkataa Kristo na likazidi kuanguka zaidi na zaidi likielekea ulimwenguni.
Shuhuda ya 5
Leo ukikutana msabato anaenda kanisani, hana tofauti na mpagani. Mwanamke kama ni wa kisabato amekaza makalio yake na nguo, utafikiri kitambaa kilipungua. Wanaume nao wana visuti ambavyo akinyeshewa hawezi kukitoa kwenye mwili.
Vimekatwa katwa.
Yaani na wachungaji wapo, na wachungaji nao wamebana makalio, na wake zao wamebana makalio, yaani utafikiri ni wanaenda kwenye danguro.
Na sasa hivi kuna wachungaji wanawake nao minisketi.
Na sasa hivi kuna wachungaji wanawake. Mini sketi, yani visketi vifupi.
Naam.
Wengine wanawake wanaenda kanisani na rongi wamevaa, wakati Kumbukumbu la Torati inasema wanawake wasivae mavazi yanayowahusu wanaume na wanaume wasivae mavazi yanayowahusu wanawake.
Sawa sawa. Ya wanaume sawa sawa. Wanawake mina.
Leo Wasabato wanaliona kama la kawaida, tutakuta wamejaa kwenye benchi ya kanisa wamevaa longi na ni wanawake, tena zimebana makalio kweli kweli.
Sawa sawa.
Utafikiri ni mwanamke anakwenda hospitalini na kipepsi amesheheni nguo za watoto na vitambaa.
Mungu atusaidie.
Shuhuda ya 5 93 na 94.
Nasema ni kila tendo haidhuru ni dogo kiasi gani
Kila tendo hata tulione kwamba ni ndogo kiasi gani, kama kanisa la Wasabato
lina nafasi yake katika drama ama sinema kubwa ya maisha.
lina sehemu yake ambayo litachangia katika drama, panorama ya ulimwengu.
Fikiria kuwa tamaa moja ya hamu ya chakula
Tufikirie kwamba tamaa moja ya hamu ya chakula
ilileta dhambi katika ulimwengu wetu
ndio iliyoleta Adamu akaleta dhambi hii ambayo inaligarikisha kanisa mpaka wakati huu, au watu wa Mungu.
na athari zake za kutisha.
Na athari zilizotoka Edeni mpaka leo zipo duniani, zinaendelea kugarikisha dunia.
Anasema ndoa za wana wa Mungu na binti za wanadamu
Ndoa za wapagani na Wakristo
ambazo hazikukubaliwa zilisababisha uasi ambao uliishia katika uharibifu kwa ulimwengu, yani gharika.
ndizo zilizosababisha gharika. Mungu akaleta gharika kwa sababu wanadamu wana wa Mungu waliamua kuoana na wapagani.
Kitendo cha dharau dhahiri cha kujifurahisha kimesababisha mapinduzi makubwa.
Kitendo cha kujifurahisha ambacho ni dhahiri kimesababisha mapinduzi makubwa katika neno la Mungu duniani humu.
Hili ndilo tabia, hili ndilo tatizo sasa.
Hili ndilo tatizo ambalo linalikabili kanisa kwa sasa.
Kuna wachache sana ambao ni waangalifu.
Kuna watu wachache tu ambao ni waangalifu.
Kila hatua wanayoichukua inaacha athari ya kudumu,
Kila hatua ambayo Waadventista wa Sabato wanaichukua hapa duniani inaacha athari, yani na madhara ambayo inayaacha duniani.
sio tu kwa dhamira zao
Si kwa ajili ya dhamira zao kama Waadventista wa Sabato, si katika tabia zao tu, bali pia wanaathiri watu wengine katika kumjua Mungu wa kweli.
na tabia zao, bali pia na za wengine. Fikra hizi
Fikra hizo au mawazo hayo
zinayafanya maisha ya mwanadamu kuwa na hadhi mbaya.
hufanya maisha ya mwanadamu kuwa na hadhi mbaya isiyomwakilisha Kristo.
Moyo wangu unaumia mchana baada ya mchana
Nabii anasema moyo wake ulizidi kuumia kwa ajili ya kanisa mchana hadi mchana mwingine.
na usiku baada ya usiku
Usiku na usiku Ellen alikuwa analilia kanisa
kwa ajili ya makanisa yetu.
kwa ajili ya makanisa wa Waadventista wa Sabato dunia nzima.
Wengi wanaendelea,
Wengi walionekana wakiendelea, lakini huku wakirudi nyuma bila kujua.
lakini kwa kurudi nyuma. Njia ya mwenye haki yang'aa zaidi na zaidi mpaka siku kamili.
Nabii anasema njia ya mwenye haki inazidi kung'aa zaidi na zaidi.
Mwendo wao unaendelea kupanda na kusonga mbele.
Mwendo wao unaendelea kupanda na kusonga mbele katika kuipeleka kazi ya Mungu duniani kote.
Wanaendelea kutoka nguvu hadi nguvu,
Watazidi kusonga kutoka nguvu moja kwenda nguvu nyingine.
kutoka kwa neema hadi neema,
Wangeongezewa na kuzidishiwa neema baada ya neema nyingine.
na kutoka utukufu hadi utukufu.
Wangetoka kwenye utukufu huu na kuendea utukufu ule.
Huu ni upendeleo wa makanisa yetu yote.
Huu ndio ulikuwa upendeleo wa makanisa yetu yote ya Waadventista wa Sabato.
Lakini lo, imekuwa tofauti na wao.
Lakini Roho alishangaa kwamba imekuwa tofauti na kinyume na mbingu ilivyokuwa imepanga.
Wanahitaji mwangaza wa Bwana.
Wanahitaji kumulikiwa na nuru ya Bwana ambayo inapita kwenye maandiko ya Biblia na roho ya unabii.
Lazima wakabiliane na matokeo yao.
Lazima wakabiliane na matokeo ya kile walichokichagua kama kanisa.
Ninajua ninachokisema.
Na nabii anasema anajua anachokisema kwa ajili ya kanisa la SDA.
Wasipokuwa Wakristo kweli kweli,
Kama wa SDA hawatakuwa Wakristo kweli kweli,
watatoka udhaifu kwenda udhaifu.
watazidi kutoka udhaifu wakienda udhaifu zaidi.
Migawanyiko itaongezeka.
Migawanyiko kwenye kanisa itaongezeka, na kweli tunaona leo ni migawanyiko.
Naam.
Leo kuna Tanganyika Sabato.
Na hata hivyo kuna sehemu moja kwenye kitabu cha Matukio anasema migawanyiko yatokea kanisani, makundi mawili yatafanya nini? Yataanzishwa. Ngano na magugu vinakuwa pamoja kwa ajili ya nini? Ya mavuno.
Na Zakaria anasema makundi matatu.
Makundi matatu.
Mawili yatakatwa, ambayo ni wale wanaosali Jumamosi, Jumapili na Ijumaa, mawili yale yatakatwa.
Yes, naam, naam, naam. Makundi, naam. Ya katwa.
Sawa na wale wezi pale msalabani.
Sawa sawa.
Na kundi la tatu kwanza litapitishwa motoni, lisafishwe, ndipo lisonge mbele, ambalo ndilo hilo ambalo linachukua hatamu sasa.
Ndio. Sawa sawa. Amina. Anasema hivi, inaniuma mimi kusema kwamba
Inamuuma nabii kusema kwamba
kuna lugha mbaya katika washiriki wa kanisa.
washiriki wa kanisa wana kashifa na lugha ambayo wanazotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa washiriki wenzao.
Kati ya washiriki wa kanisa kuna lugha za uongo
Wamejawa na uongo, lugha za uongo
ambazo anasema ambazo hutokana na mizaha.
ambazo hata kanisani leo ukienda wamejawa na mizaha kana kwamba wamesahau kwamba hawako kanisani.
Kuna lugha za udanganyifu,
Lugha za udanganyifu zimejaa pale.
za kunong'ona.
Minong'ono ndani ya kanisa wakati ibada zinaendelea, wananong'ona tu, hawajui wako wapi.
Naam, kuna masenkenyo,
Masengenyo yamejaa ndani ya kanisa, ndio usiseme.
jeuri ya kuingilia mambo,
Jeuri na namna ya kudandia mambo mbalimbali yasiyowahusu.
maswali ya mitego.
Maswali mtu anauliza ironical questions, yaani anajua kitu lakini anakitoa, alafu mkimjibu anasema it was a challenge, kwamba ni changamoto tu nilikuwa natoa kwa kanisa, ili iweje
Naam. Eti nilikuwa na ili aonekane kama ni msomaji mzuri.
aonekane kwamba ni msomi, ni mtu mashuhuri, ni mtu mwenye akili nyingi kuliko waumini wa kanisa. Ndicho kinachokaa kwenye kanisa sasa.
Bwana, tena umenikumbusha hilo swala.
Nenda kwenye malesoni yao ndio utashangaa.
Kweli. Yaani unajua kuhoji, mtu anahoji swala na anatumia muda mwingi ambao ungepaswa kutumika hata kumtia moyo mtu.
Tena anasimama anainua mabega, alafu anatembea kama dume la nyani, anauliza kitu ambacho anajua kwamba anakijua, makusudi anateka kanisa, alafu kanisa linaingia kwenye mijadala ambayo hata mingine haipo.
Sasa
Wengine wanasema nadhani hivi, hili lingekuwa, unadhani au maandiko yanasema.
Anaendelea kusema miongoni mwa wapenda uvumi wengine
Miongoni mwa wapenda uvumi wengine ndani ya SDA
hushawishiwa na udadisi,
wameshawishiwa na udadisi wanaoufanya wao wenyewe.
wengine ni wivu,
Wengine wanaendelea kuoneana wivu ndani ya kanisa.
wengine kwa chuki dhidi ya wale ambao Mungu amenena kupitia kwao ili awaonye.
Wengine wanainuka na chuki kwa wale ambao wanasimama na makemeo wakikemea dhambi mbalimbali za kanisa.
Vitu vyote hivi vyenye mafarakano viko kazini.
Vitu vyote hivi vyenye mafarakano vimejaa ndani ya kanisa la SDA.
Wengine huficha hisia zao halisi,
Wengine wameficha hisia zao halisi.
wakati wengine wana hamu ya kutangaza yote wanayoyajua
Wengine wanahamu kwamba watangaze kila wanachokijua kumuhusu Kristo na kanisa lake.
au hata kushuku kuhusiana na uovu wa mwingine.
Wengine wanashuku hata uovu wa wengine.
Niliona kwamba roho ya uongo ambayo ingegeuza ukweli kuwa uongo,
Nabii alionyeshwa kwamba roho ya uongo ilikuwa imelivamia kanisa la SDA na kugeuza watu kuwa waongo ndani ya kanisa.
zuri kuwa baya,
Wakageuza mambo mazuri yakafanywa kuwa ni mabaya, mambo manyoofu yakafanywa kwamba ni uharibifu.
unyofu kuwa uharifu, sasa inafanya kazi.
Sasa roho hiyo imo ndani ya SDA inafanya kazi kweli kweli.
Shetani anafurahia hali ya wale ambao wanajiita kuwa ni watu wa Mungu,
Shetani naye anashangilia na kufurahia wale ambao wanajiita Waadventista wa Sabato kwamba ni watu wa Mungu,
wakati wengi wakipuuza nafasi zao wenyewe.
wakati wamepuuza fursa na nafasi walizopewa na Mungu duniani kama kanisa lake.
Wakati wengi wakipuuza nafsi zao wenyewe,
Wakati wengine wanaendelea kupuuza nafsi zao wenyewe,
wanatafuta kwa hamu fursa ya kukosoa,
wanajawa na hali ya kukosoa mambo,
wanatafuta kwa hamu fursa ya kukosoa
wanasaka na fursa au nafasi ya kuweza kukosoa yale yaliyo ya Mungu na hata kuwahukumu wengine.
na kuwahukumu wengine. Anaendelea kusema hivi, wote wana kasoro za tabia
Wote wa Waadventista wa Sabato, kila mmoja na kasoro yake ya kitabia aliyoingia nayo ndani ya kanisa na ndiyo anayoisimamia.
na sio vigumu kupata kitu ambacho kinaelezea kwamba wivu ndio umesababisha maumivu yao.
Wamejawa na wivu na wanausingizia kwamba huo wivu ndio umeleta matokeo hayo ambayo yanaonekana kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sasa SDA.
Sasa wanasema hawa wanaojifanya mahakimu,
Wanasema wale wanaojifanya mahakimu kwenye kanisa wanazungumza zungumza kuhukumu wengine, wana ukweli.
tuna ukweli, tunawekea mashtaka ambayo hawawezi kujisafisha.
Tunawawekea mashitaka ambayo hata wakijisafisha hawezi kujisafisha. Unajua, wanaweza wakakusakizia jambo ambalo halipo na wakalisimamia mchungaji na wainjilisti pamoja na mashemasi na wazee wa makanisa mpaka ukashindwa kujiondoa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yaani wanakufanyia nani fulani. Na anamalizia kwa kusema hivi, shetani anafurahia hali ya wale wanaojiita kuwa ni watu wa Mungu wakati wengi wakipuuzia nafsi zao wenyewe.
Shetani anafurahi sana tunapojiita kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato SDA, wakati hatufanyi yale yanayotupasa kama SDA, kama kanisa la Mungu.
Amina.
Ndugu zangu, tutakomea hapa kwa sasa, lakini bado kuna mambo ambayo ni maonyo na makemeo yaliyotolewa 1882 kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato.
Sawa sawa.
Tutakutana katika kipindi kinachofuata.
Sawa.
Bado tunazungumzia malaika yule wa pili, hatujaingia kwa malaika wa tatu. Tutakapomaliza ujumbe wa 1888 message au 1888 material, ndio tutaingia sasa kanisa likiwa limeachwa kando. Malaika watatu anaanza na kanisa la saa 11 ambalo limeshatoka ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Sawa sawa.
Mungu wetu awatie nguvu wa subscribers wetu, wasikilizaji na watazamaji wetu mahala popote duniani mnapotusikiliza, hususan katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa la Jamhuri ya Kenya, kule Uganda, kule Rwanda na Burundi, Zaire, ukienda Congo, DRC, kule Msumbiji, Malawi, Zanzibar na kwingineko, hata wale ndugu zetu wa Saudia, tunazidi kuwaweka mikononi mwa Mungu kwamba mfahamu nguzo saba za imani yetu ziwaweke wazi, maana kanisa wa Sabato walipewa wakatupilia mbali.
Naam. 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 Kongo. Naam. Zanzibar. Amina.
Kama hatutasimama kama nguzo za imani zetu saba zinavyosema, basi tutakuwa tumekwisha.
Naam.
Mwenyekiti wangu, nikukaribisha kwa ajili ya kuhitimisha kipindi kwa muda huu, lakini tunawaahidi tutazidi kutoa mfululizo wa vipindi hivi mpaka fundisho la mwisho.
Asante. Sawa sawa.
Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina la Waadventista na miongoni mwa makanisa yaliyoanguka. Kabla ya mapigo kumwagwa, wachungaji na watendakazi wataitwa kutoka katika makanisa hayo ya Waadventista kwa jina na ya Jumapili yaliyoanguka. Ni muda huu wa kutoka. Karibuni katika kanisa la saa 11. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Amina. Amina.
Msiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike tunapokamilisha ujumbe huu. Lakini pia hatujamaliza, tutaendelea kutoa masomo mengi zaidi ili kwamba tuifahamu kweli yote.
Yote. Masomo haya yalihubiriwa General Conference ya SDA kwa muda wa miaka 12.
Sawa.
Kwa hiyo sisi masomo haya ni wasifikiri kwamba yataisha kesho.
12. Naam. Hapana.
Tutakwenda nayo zaidi ya miaka 12.
Sawa sawa.
Mungu awabariki na awatie nguvu.
Tupige magoti tuombe mwalimu wangu. Patie.
Mtumishi omba.
Asante. Tunakushukuru sana na kukuheshimu Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza kipindi hiki na mpaka tunapohitimisha. Tunaomba Yesu, mtazamaji aliyetufuatilia na msikilizaji, endelea kumbariki. Mpatie moyo wa uvumilivu anapoendelea kufuatilia, asichoke. Lakini pia huko aliko, haya anayoyapata akawe msaada huko kuandaa watu wako kwa ajili ya marejeo yako Yesu mara ya pili. Pamoja na hayo pia tunaomba nasi endelea kutusaidia, tusije kuwa tunahubiria watu wengine tukaja tukakataliwa. Tusaidie sana Yesu. Endelea kutuongoza, lakini pia mwalimu anapoendelea kufuatia na kusoma ili kwamba anapokuja kutoa mahubiri hapa yakawe ni mahubiri ambayo kwa kweli msikilizaji anapoenda kuyasikia yakawe na mguso wa kipekee. Tufanye tuwe na maombi mengi ili hiki ambayo tunakitoa kikapate kuwagusa watu mbalimbali, watu wakapate kufanya maamuzi katika dakika hizi za mwisho. Asante kwa kuwa umesikia. Tunaamini utaendelea kuwa pamoja nasi, kwani tumeomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amin.
Barikiwa sana.
Asante sana mtumishi.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni Haina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.